Nakumbuka kipindi cha uongozi wako kwa maana ya awamu ya pili na awamu zote ambazo zimepita hadi sasa hivi tuko katika awamu ya sita, mlikuwa mkipambania sana nafasi ya wanawake katika jamii.
Kabisa. Kweli
Yaani kuhakikisha kwamba wanawake wanashika labda nafasi za juu za uongozi, ambapo sasa hivi tunaona tunaye kinara namba moja Dr.
kabisa. Swadakta.
Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunaye rais wa mabunge duniani ambaye pia ni spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ya. Nani Ndugai?
Tulia. Dr. Tulia ni mwanamke, mwanamke.
Dr. Tulia, mwanamama huyo. Ni rais wa nini
Ni rais wa mabunge duniani.
duniani? Rais wa mabunge duniani.
Duniani katoka Tanzania.
Mashallah, alhamdulillah.
Lakini sasa tunasema kwamba hizi zote ni
Kama tunafikia
na
hatua ya kutoa rais wa dunia na ametoka Tanzania, inamaanisha sisi tuko mbele. Tuko mbele kwa Wamarekani, tuko mbele kwa nchi nyingi. Kwa hiyo kama ndivyo hivyo, kupata rais ambao anasimamia dunia nzima, basi hilo heri
Wa mabunge.
wa mabunge, sio rais wa dunia.
Mabunge.
Siku hizi watu wachanganya. Kuna rais sijui wa mpira, sijui kuna rais sijui wa filamu, kuna rais sijui wa nini. Na Samia rais wa nini? Si wa nchi ya Tanzania.
Wa nchi.
Tumepata pia rais wa dunia, wa bunge,
Mabunge. Wa mabunge yote duniani.
mabunge ya dunia. Kwa hiyo hata Obama yuko chini ya rais huyu.
Japo Obama sasa hivi hayupo madarakani. Obama sasa hivi hayupo madarakani. Sasa hivi yupo Joe Biden wanasema, kwa sababu alikuja Donald Trump akapita, sasa hivi yupo Joe Biden.
Bush alistaafu.
Naomba turudi kwenye swala la wanawake katika nafasi ya uongozi.
Kwani Bush kaenda wapi?
This man, I got the advice from a madman.